Tunaanza katika Warumi.
We are going to start with Romans.
Warumi sura 6
Romans 6,
kuanzia mstari wa tunaanzia 22,
Romans 6:22,
tutamaliza na 23, 23
and we are going to finish with 23 up to the end.
au tuseme tunamalizia mwisho. Ni neno ambalo tunalolisikia kila mara
Is the word that always you been hearing,
na itaweza kuwa liko ndani yako kila siku,
and it may be that is in you every single day.
liko ndani yako kila siku.
Is in you every single day.
Lakini chenye mimi najua ni kwamba neno la Mungu linadumu jipya siku baada ya siku.
But what I know that the word of God remains new every single day.
Hakuna neno lenye linakuwa la kuzeeka, hapana.
There is no any word of God that is old.
Kila siku, kile itwapo leo, neno la Mungu linakuwa jipya kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Every single day, the word of God is new according to the Holy Spirit.
Tunaanza soma hiyo alafu tutaenda kumalizia katika Wakolosai.
And let us start, then we're going to end up with Colossians. Romans 6:22 up to 23. The Bible says, "But now you are free from sin. You have become slaves of God. And the result is that you live only for God. This will bring you eternal life. When people sin, they earn what sin pays, death. But God gives us, his people, a free gift, eternal life in Christ Jesus our Lord. Amen."
Mkiswahili tunasema, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, na bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristu Yesu Bwana wetu. Amen. Tunakwenda hapa katika Wakolosai
Colossians
sura 2,
2.
tunasoma 12
We are going to start by 12,
mpaka 15.
12 to 15. Colossians 2, 12 to 15, the Bible says this. When you were baptized, you were buried with Christ and you raised up with him because of your faith in God's power. God's power was shown when he raised Christ from death. 13. You were spiritually dead because of your sins and because you were not free from the power of your sinful self. But God gave you new life together with Christ. He forgave all your sins. 14. Because we broke God's laws, we own our debts. We own a debt. A debt that, listen, all the rules were failed to follow. But God forgave us of that debt. He took it away and nailed it to the cross. 15. He defeated the rules and powers of the spiritual world With the cross he won the victory over them and led them away as defeated and powerless prisoners for the whole world to see. Amen.
Amen. Tunakaa.
You may have a seat.
Kichwa cha neno letu jioni ya leo,
Our message, the topic of our message this afternoon,
mshahara wa dhambi ni mauti,
the price of sin is death.
na msamaha ina nguvu ya kuweka huru.
And forgiveness, it has power to set you free.
Haleluya.
Amen.
Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini msamaha inakuweka huru.
The price of sin is death, but forgiveness is set you to be free.
Hapa tunatoka kusoma,
As we are just finished to read,
tumesikia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
we just heard what the Bible said, that the price of sin is death.
Yaani kama unatenda dhambi,
When you are sin,
unajitenga na Mungu.
you just put apart from God.
Hakuna maana yake, hakuna uhusiano wa mtu mwenye dhambi na Mungu.
It seems that there is no any connection between a sinner and God.
Hakuna, kwa sababu Mungu anachukia dhambi.
There is no, because God hates sins.
Na hii inamupatia shetani nguvu.
And this gives the devil the power.
Hapo zamani kabla Yesu hayakuja,
If we can go a little bit back before Jesus Christ to come,
kila mwenye alikuwa anatenda dhambi
everybody who was sinning,
alikuwa chini ya mamlaka ya shetani.
he was under the rules of the devil.
Alafu wakati Mungu anataka kumuokoa yule mtu,
And when God is trying to take him back,
shetani alikuwa anainua karatasi ya kuonyesha kama unajua kama haupendezwi na harufu ya dhambi.
and the devil was had a report that was showing God, said that, you know that I know that you don't like the smell of sin.
Na huyu mtu alitenda dhambi.
And this person has sinned.
Na kama huyu mtu alitenda dhambi,
And if really he has sinned,
ni kusema haiko tena mtu wako, huyu ni mtu wangu.
it seems that he's not belongs to you, he belongs to me now.
Yaani huyu ni wangu sasa.
It seems that he's mine.
Maana yake kisha unakuja kwangu kukamata huyu mtu,
Now the way you just come to me to get this person, it seems that you are against me.
yaani unanionea. Yaani unanionea mimi.
You just take advantage on me.
Kwa sababu mimi na wewe ni watu wawili tofauti.
Because I and you, we are two different people.
Wewe unapenda utakatifu,
Because you like holiness,
mimi ninapenda dhambi.
and I like sin.
Kwa sababu mimi nilitenda dhambi.
Because I sin,
Sasa kila mwenye atatenda dhambi
and everybody who do the same, he will be under my control.
atakuwa chini ya mamlaka yako. Ile ilikuwa inafanya Mungu kuwa kama vile mwenye anasimama kwanza katika decision yake.
That was making God to stop on his own decision.
Kwa sababu hata kama shetani ni shetani, lakini wakati anainua ile hati ya mashtaka, ni kweli huyu mtu ana haki kugabu.
You see, sometimes it's really because even if the devil is the devil, but now when he presents the report to God, that's true.
Biblia inasema hivi, wakati Yesu Kristo alipokuja
The Bible says this. And when Jesus Christ came,
na anakuja kuvunja ile hati ya mashtaka,
and now he come to break all the laws.
yaani wakati alifika, au tuseme turudi nyuma kidogo, hiki kitu ambacho shetani alikuwa akikifanya kila mara
And when he came, you can go a little bit back. And what the devil was doing every single day,
ilimtuma Mungu kutafuta ingine system
and it pushed God to look for another system, another way,
ya kusema kama huyu mtu nilimuumba kwa mfano wangu,
That this person, I created him according to my image and he must be free.
Amen.
Huyu mtu anapasha kuwa libere, hata kama anatenda dhambi, ni katika hali ya ujinga,
This person must set be free. Even if he's doing sin, it's because of ignorance,
Mm.
na wakati mwingine alishindwa kuvumilia,
and sometimes he's not able to keep up.
Mm.
na siyo asili yake
And it's not his nature
kufanya dhambi.
to sin.
Mwenye alimtendesha dhambi ni huyo mwenye anamfungia.
And the one who caused him to sin is the one who brought him the devil.
Sasa Mungu aliona sasa akiendelea na ile utaratibu wa shetani,
Amen.
And God understand that if he could go and that way of the devil,
ni kusema atapotea kiumbe ambacho alikiumba kwa mfano wake.
which means God gonna lose the person that he created by his own image.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu anaitwa multi system.
And that is why God is called a multi-system.
Amen.
Hii system ukimletea hii system, yeye atakutia ingine system na atakuwina tu.
You know, when you are using this way, God will bring another way and he gonna win over you.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe ukipitia hii njia, yeye atapitia hii njia na atakuwina tu.
If you are coming this way, he will pass the other way and he gonna win.
Wakati anakuita katika kazi yake,
And when he's calling you in his own work,
na wewe unataka upotee au ukimbie mbele yake,
and now you are trying to run or to go before him,
unakwenda njia yako nyingine,
you just use your own way.
yeye anajua njia gani atapita ili mkutanane.
He knows another way that will use so that he can meet you.
Amen.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Hakuna mjanja mbele za Mungu,
You know, there is no anybody who is clever before God.
Mm. Amen.
hakuna.
Nobody.
Sote tuko chini ya mamlaka yake.
All of us, we are under his control.
Amen.
Hata hapa wenye wanatawala dunia wako chini ya mamlaka.
Even all the leaders that are leading the world, they are still under his rule.
Wenye wanajifanya dunia kuwa yao wako chini ya mamlaka
Those people who now they just see that the world belongs to them, but they are still under his feet.
Haleluya.
Amen.
Ukipita hii njia,
If you are used this way,
Mungu atapita hii njia na utakutanana naye.
God will use this way. And you're going to meet with him.
Tunampata mfano wa Yona.
Let us bring the example of Jonas.
Mungu anamtuma aende Ninawi,
Jonas has been sent by God to go to Nineveh.
Mm.
uende kuhubiri Injili, uende uwaambie watu wangu kwamba wamepotea,
Go there to preach the gospel. Go and tell my people that they are lost.
Mm.
wanapasha badilika na kugeuka na kunigeukia mimi Mungu.
They must repent and change and come back to me.
Lakini kwa sababu ya conflit ethnique
But because there was ethnic conflicts
Mm.
kati ya kabila ya Jonas
between the tribe of Jonas
na ile nchi,
and that country,
Jonas akaona sasa, kama Mungu anaamua kuwapiga wale watu, wale si ni adui yangu, acha wakome, mimi sitaenda kule.
and Jonah said, oh, if really God wants to punish those people, let him punish because they are my enemies.
Mm.
Sasa habari hii ya kwenda kuwakomboa, Mungu atawakomboa sasa, habatakufa tena. Kumbe mie nipite njia yangu. Hii habari ya kuwapelekea juu wapone, nikiwapelekea hayo watapona na ile kibaya haitawapata. Kumbe mimi nipite njia yangu juu wapate kupigwa.
And now Jonas decides, say, no, because if I'm going there, I know that they will be set free.
Mm.
But what I have to do, I have to run away so that they should perish, all of them.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mawazo ya mwanadamu sio mawazo ya Mungu.
You know, always the human thinking is different than God thinking.
Amen.
Limite ya wanadamu haiko ndio limite ya Mungu.
You know, your limit is not God's limit.
Wanadamu wataweza kukuwekea limite, lakini Mungu atakutambusha limite ya wanadamu, atakupeleka juu.
You know, human beings, they can put limit before you, in front of you, but God will overcome you that limit and take you far away.
Amena.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Tunasema habari ya dhambi.
And now we are talking about sin.
Dhambi inapotezea mtu hata afya yake.
Even sin is make people to look, to lose their health, to look unhealthy.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Na wakati wowote unashinda katika dhambi,
And every time that you are still remaining in sin,
Mm.
habari ya wokovu haitakuwa na muda tena kwako.
thinking about salvation will never have time for you.
Utakamata mambo ya kimungu ni kawaida.
Because you just get salvation like just simple issue.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Hiyo ni mbinu ya ibilisi shetani.
That is the plan of the devil.
Anakuonyesha faida.
He just show you the profits.
Fanya dhambi.
Do your sin.
Unaendelea, endelea, endelea, anakuonyesha faida.
Keep going. Keep going. Keep going. He will show you the profits.
Lakini nyuma ya limite fulani
But behind there is a limit,
Mm.
kutageuka, itakuwa kifo.
and it will turn to the death.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema hivi, mshahara wa dhambi
And that is why the Bible says this. The price of sin
ni kufa.
is death.
Kiingereza inasema price,
Price.
lakini mshahara sio price. Mshahara ni
Price.
salaire.
Mm.
The word.
Wage.
The wage of sin is death.
Yes. Sasa Kiingereza inasema ingine ile ni wage, yani iko na uzito yake, unaona?
That's the word has its own meaning and it's powerful.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Price na wage iko very different.
Mm.
That price and word is different.
Amen.
Haleluya. Sasa hii wage iko na kilo yake kabisa.
Amen. You know that the word word, it has its own power.
Mm.
Amen. Ndio maana Biblia inasema mshahara. Yaani mshahara ni kwamba vyenye ulitumikia unapata faida.
It seems that the word of what you've been working for, that you're going to get.
Mm. Amen.
Lakini price inakuwa sasa vile uko na ujisha ndio unaweka bei.
Mm.
But price is like you are selling and you put your own price.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unaona ka vitu viwili different.
You see, like they are two different.
Amen.
Ndio maana malugha zingine ziko zinaharibisha word of God.
That's why some language are just misleading the word of God.
Mm.
Amena.
Amen.
Tu watu wasikamate, wasijue kabisa, wasikamate uhakika na uzito ya neno la Mungu.
So that people, they should not understand and get it seriously.
Mm.
Kama mtu anajua kama hivi vyenye niko nafanya hivi biko na mshahara wake, sasa, itaniletea matatizo.
And if somebody know that what I'm doing, it has its own way, you say, I can't do this because it will bring me matters.
Mm.
Kiroho inafichama,
When it's spiritual, it's hidden.
lakini kimwili inaonekanaga wazi.
But physically, you will see it.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yesu Mungu akaamua kutafuta kuokoa, kukomboa, kulibere mtu mwenye iko chini ya mamlaka ya shetani.
And now God try to find in which way you're going to take the person who was under the devil.
Kama vile nilisema kwamba ukipitia njia yako, Mungu atapita nyingine njia na mtakutanana tu.
As I said before, that you are using your own way and God will use another way, and we're going to meet.
Kwa sababu hauwezi kimbia mbele za Mungu.
Because you can run away from God.
Mungu atakukuta tu mahali ulipo.
Because God going to meet you wherever you are.
Mungu yuko pale kwa ajili, akikutafuta inabidi upatikane.
If God is looking for you, no matter what, you have to be so.
Amen.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Mungu akaamua kulibere mtu kwa uweza na mamlaka yake,
And God now decided to set the human being free according to his will.
kwa sababu shetani au mwanadamu hawezi kumlimite Mungu.
Because the devil and the human being cannot limitate God.
Mungu iko au-delà ya vile vyenye tunawaza sisi,
Because God is over everything that we are thinking.
vile vyenye tunakuwa na uweza wetu sisi, Mungu iko juu ya ile.
What we have power of, God has more power than.
Na kile ambacho shetani alikuwa akiinua kila mara,
And everything that the devil was just lift up,
Mungu anataka kukukomboa, shetani anainua karatasi yake, hati ya mashtaka.
and every time that God was trying to set his people free, the devil was showing accusation.
Biblia inasema ilibidi wakati aliamua ye peke kushusha Yesu au kuleta Yesu katika ukombozi, Yesu akatuweka huru.
And that the Bible said that when they say that to send Jesus Christ, Jesus Christ set us free.
Haleluya!
Amen.
Alipofia msalabani alituweka huru.
And when he died on cross is to make us free.
Na Biblia inasema hivi,
The Bible says this.
alipotukomboa
And when he set us free, and he didn't stop by,
hakuishia hapo tu. Aseme alikamata na ile karatasi ya hati ya mashitaka akachana.
and he just gave all the paper of accusation, he just throw them.
Yaani pale kwenye huko accusation yako yote ilishachanika.
And it seemed that where you are, you don't have no more accusation.
Wewe mahali ulipo Mkristo,
You where you are as a Christian, where you are a child of God,
mahali ulipo mwana wa Mungu, hati ya mashitaka yako ilishapasuliwa.
your accusation has been thrown.
Ungali unabakia mzambi juu ya nini?
So why do you still remain in sin?
Haleluya.
Amen.
Ulishawekwa huru tayari.
Because you've been set free for a long time.
Niko na mfano mmoja.
I have one example.
Baba mmoja
There is one father.
alikuwa na watoto wake,
He has his own kids.
na ikafika wakati
And one time,
kulikuwa nguvu fulani, mamlaka au watu wenye mamlaka fulani,
and there is some people like authorities, they just came.
kwa sababu ule baba alikuwa na maishu na wale wa ule na ule mkubwa.
And because that person has issue with that authority,
Mkubwa aliamua kutumikisha mamlaka yake ya kuya kukamata watoto juu ule baba hakulipa deni ya ule mkubwa.
and now that authority use his power that he going to get that man's kids because was not able to pay for his debt.
Alikuya akakamata watoto,
And he came and he get all the kids.
akabeba yule mtoto mmoja
He took first kid,
mpaka ule mwenye iko shujaa kabisa,
the one that was very strong,
yule mwenye alikuwa mpendwa wa baba,
that the one that was a loved son,
yule mwenye baba alikuwa anategemea,
that the one that his father was putting his faith in,
yule mwenye alionekana shujaa ni mkubwa.
that was really looks very strong.
Ule baba akasema, hapa wengine namwachia, lakini huyu njo malipo ya pesa yangu.
And they said, okay, the rest I will leave them, but this one, the strong one, that will be now.
Akakamata paka ule mwenye alikuwa roho ya ule baba.
And he just really take the one that was the favorite child for his son, his father.
Haleluya.
Amen.
Tufate ule mfano mzuri.
Let us listen to this example.
Tunaenda taratibu.
We are going slowly.
Huyu baba
And this man,
kuchukuliwa kwa mtoto wake wa maana.
to get his beloved son,
Unajua watoto wote wako wa maana,
all the kids are really important.
lakini kuna mmoja mwenye unaweka yaka roho, unasema huyo, lakini huyu atasaidia wenzake.
But there is one that as parent found that always you put face and say, this one is going to help the rest.
Haleluya.
Amen.
Sisi wazazi tunajua nini?
As a parent, we know that.
Tunajua kama katikati ya hawa wote,
You know that among all the kids, but this one,
lakini huyu ataweza kukamata mzito wa familia.
he can get the responsibility of the family.
Haleluya.
Amen.
Lakini ule ule ndio alichukuliwa,
But the same one that has been taken away,
yule yule mzima ndio alibebwa.
that's the strong one that has been taken away.
Ule alibebwa sio katika hali ya raha,
And was not taken like in a good mood.
alibebwa kuwa mtumwa,
He was taken to be a slave
aende atumike kazi ya mtumwa,
so that he can work as a slave.
na aliendea huko kutumika kazi ya utumwa.
And he went there to work for as a slave.
Alitumika miaka na miaka kama mtumwa,
And he worked many years as a slave.
lakini baba huku
But the father
alipobakia hakuwa na furaha ndani ya roho yake.
didn't have peace in his heart,
Alibakia ananung'unika juu ya maisha ya mtoto wake.
because always he was complaining for his kids' life.
Aliangalia sasa, mimi nina uwezo gani wa kukomboa mtoto wangu?
And now he's been thinking which plan he can use to set his son free.
Angalia mwenye alimkamata ni mwenye nguvu kunishinda,
And he said, no, the man that took my son is more stronger than me.
na sina uwezo wa kumkomboa, wa kupigana naye.
And I don't have power to fight him.
Sasa mtoto wangu atakuja namna gani?
How am I going to get back my child?
Haleluya.
Amen.
Hii ilibaki susi kubwa ya huyu baba mzazi.
And this one just remained a big in emotion in the heart of this man.
Na ule baba ule mkubwa alipobeba ule mtoto mwanaume,
And when that authority just took that man,
yule mtu mkubwa alikuwa na watumwa wengine kule kwake.
and the authority has also other slaves.
Alikuwa na watumwa wengine, watumishi wengi, kwa sababu alikuwa na franga mingi, mpango mkubwa, sijui kila kitu.
He has another slave. He has other workers. Because he has money, he has everything.
Amena.
Amen.
Akaenda kumweka katikati ya watumwa wengine.
And now he just put him among other slaves.
Watumwa wakaanza tumika.
And the slaves were working for him.
Na huyu kijana wakati alionekana shujaa kabisa.
And the man that was taken, really, he was very strong.
Ule mkubwa akaamua kumuweka juu ya watumwa wengine wote, awe mkubwa wao.
And now the man decided that this one has to be the chief of other slaves.
Alipokuwa akitumika, anaongoza watu, anaongoza wenzake,
And when he was working, and he leading people, leading others,
japokuwa iko na cheo,
even if really had that power,
lakini ni mtumwa.
but he was still a slave.
Haleluya.
Amen.
Hata kama alikuwa na kundi lenye alikuwa anaongoza,
Even if he had a group of people that he was leading,
hata kama alikuwa ndani ya nyumba yenye inayala asali na maziwa,
even if he was in the house that is full of honey and milk,
hata kama alikuwa nyumba ambayo alikuwa anakula kila kitu chenye anapenda,
even if he's in the house that he can eat everything that he needs,
hata kama alikuwa ndani ya nyumba ambayo alikuwa anavala vizuri,
even if he's in the house where he can dress everything that he wants, but
lakini mtumwa.
he was a slave.
Haleluya.
Amen.
Ataweza akaongoza wengine,
He can lead others,
lakini uko mkubwa wa watumwa
but you are a chief of slaves.
na wewe ni mtumwa.
It seems that you are slaves too.
Ilifika siku moja
And one time,
baba akauzisha shamba yake kwa ajili ya huzuni ya mtoto wake.
and that the godfather just sold his farmer because of the love of his son.
Akatafuta namna gani watu wamkopeshe, munisaidie pesa niende nikomboe mtoto wangu.
And he been trying To ask people if they can borrow him money so that he can go and set his son free.
Kabla ya kwenda huko kote,
But before going there,
baba alienda kwa ule mkubwa hata mara tatu yote. Baba unisaidie, sina cha kukulipa, nahitaji mtoto wangu, samahani, njoo mmoja tu mwenye wa maana tu. Akakatala.
he went like 3 times to the rich man to try to negotiate. Please, I don't have nothing to pay you, but please, I need back my son. Forgive me. And the man said no.
Mwisho akaujisha vyenye alikuwa navyo,
At the end, he accepted to sell everything that he had, and he found another way how people they can help him with money.
akatafuta njia nyingine, watu wakamsaidia pesa, akapata pesa yenye ilibidi aende amukomboe mtoto wake.
And he got the amount that was supposed to be paid so that he can get back his son.
Baba alifanya hivi kwa ajili ya kupata pesa ya kwenda kukomboa ule mtoto.
And he worked hard so that he can get the money so that he can go and take back his son.
Alilala njaa kwa ajili ya kupata pesa ya kwenda kumkomboa.
He accepted to fast all night without nothing.
Alivaa uchi kwa ajili ya kwenda kupata pesa ya kukomboa mtoto wake.
Going work naked so that he can find something for his son.
Aliteseka kwa ajili ya kupata uwezo wa kwenda kukomboa.
He suffered a lot so that he can find a way to.
Watu walimdharau kwa ajili ya kupata pesa ya kupata mtoto wake.
And everybody now ignore him because he was looking the money to his.
Wakati alikuwa iko anadharauliwa, muroho yeye anajua nini ambacho kinatuma
No matter what, even if he ignored by people, by himself, in his heart he knows the reason.
kwa ajili ya mtoto wangu.
Because of my son,
Acha nikubali hii mateso.
let me accept all.
Kwa ajili ya mtoto wangu, acha nikubali kuchekewa.
Because of my son, let me accept to be mocked.
Kwa ajili ya mtoto wangu, acha nibaki na njaa.
Because of my son, let me accept to keep my hunger.
Akapata uwezo,
And he got what he was looking for.
akaenda
He went there.
akafika mlango wa baba ule mshefu.
He get to the place, the chief place.
Koko, koko, koko.
He knocked the door.
Basi, unakuja kufanya nini?
What are you coming to do here?
Nishaka kwambia kama mtoto wako hata tokaka hapa.
I told you already that I will never give you back your son.
Sasa mara hiyo nakuya na pesa, sikuye kunegotiate.
And he told him, today I'm not coming to negotiate, but I come with money.
Nakuya kulipa.
I come to pay back.
Nikulipe iliyo yako, mimi nichukue yaliyo yangu.
To pay you what is belongs to you, and so that I can get what belongs to me.
Haleluya.
Amen.
Yule mkubwa akasema, oh, uko na franga ya kunipa mimi?
And the chief said, oh, really? Do you have money to pay me back?
Okay, ingia.
Okay, get it.
Kumwambia mtoto, mtoto wako njoo.
And say, here your son.
Mtoto, baba yako anakuya kukukomboa.
Hey, your father is coming to set you free.
Njoo ule pale, uende na baba yako.
Hey, he's there, go with your father.
Mtoto anasema, unasema nini baba?
And the son said, what do you say, Father?
Niache hii raha yenye iko hapa.
Really, do you want me to leave this enjoyment
Niende na wewe kule kumapori na kumashamba kule niangalie niko nateseka kule.
and now go with you back to the bush and start now a miserable life?
Hata roho na akili zifanye kazi.
No, even no, your heart and knowledge have to think.
Haye tu niache hii raha. Niko na watu ninaongoza.
How should I live this wonderful life I have people that I'm leading?
Kutoka mkubwa ni mimi.
After the chief, I'm the one.
Sasa lakini alisahau kama ni mkuu, ni mtumwa mkuu.
But he forgot that he was a chief of slaves.
Hata kama iko mkubwa wa watumwa, lakini yeye
Leader of slaves, but he's a slave too.
Haleluya.
Amen.
Baba akakuya akamwambia, mtoto wangu,
And now the father come and say, my son,
nimetumika kwa shida, kwa jasho juu nipate cha kukufungua.
I work hard and harder so that I should have something to set you free.
Mimi nakuja ninaugua, roho inauma kwa ajili yako, nilikukosa miaka mingi.
I just come here because my heart is bleeding because of you.
Ninakuhitaji baba, ninakuhitaji mtoto wangu, wende, twende.
Because I need you back. Let's go, my son.
Mtoto akasema, baba, labda juu ya mzee we uende.
And the son said, Father, maybe because of your age is gone. No, just go back.
Vyenye unaanza wazo uko na wazo ya kitoto sasa unaanza
Because now what you are thinking about, that is a childish.
Nitoke hapa niache hapa kabisa ni bwana, we uende, mimi niko bien.
How should I live this life, enjoyment life, and go with you? Father, please, just leave me alone. Just go back.
Baba akapiga magoti mbele ya mtoto, mtoto wangu, please, mtoto wangu, ninakuomba, nakuja kukuweka huru, twende.
The father just kneeled down for his son. Please, my son, please. I want to set you free. Let's go back home.
Mtoto akasema, bwana, au ulikuya kuomba chakula, tukupatie chakula uende nayo, tukufungie mzigo uende nayo.
And the son said, Father, maybe you just come beg for food. Okay, we can keep some and we can give you, you can take it home.
Baba akashindwa.
The father felt,
Decision ya mtoto akabakia radical.
and because the son's decision was the same, unchangeable.
Baba akamwambia mtoto, utakumbuka vya niko nakwambia.
And the father said, Son, there is a day you remember what I'm talking about now.
Baba akarudia na uchungu mwingi sana.
His father went back with all his heart was broken.
Mtoto anaenjoy,
The son is enjoying,
lakini alikuwa mkubwa wa watumwa.
but he was a leader of slaves.
Mtoto hakuyua rules ya ile familia, rules ya ile kabila ambayo yule baba ni mkubwa.
But the son didn't understand or didn't know the rules of that family, the rules of the tribute where the guy was a chief.
Kwanza sikuwapatia na jina la ye mtumwa mwenyewe chief.
But I forget even to tell you the name of the slaves.
Jina lake ilikuwa Manyanda.
His name was Manyanda.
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 Manyanda. Present.
Manyanda present.
Anakuya. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ambia watu wake, anafanya, anakwenda. Manyanda present. Anakuya tena.
Manyanda present, he came back.
Wanamupa marules.
They were just giving him instruction.
Lakini sikia,
But listen,
sheria ya ile fasi,
the law or the rules of that place,
sheria ya ile mwingine,
the law of that community,
ule mkubwa alipo kama atafariki,
if the chief passed away,
sheria ni kwamba mtumwa mkubwa
the law was the leader of the slaves,
kabla habayazika ule mkubwa, ule shefu,
before they bury the chief,
mtumwa mkubwa anapasha lala chini mkaburi,
is the leader of the slave that to be laid first,
iko hai
and his life,
bila kuweka msanduku.
He's not in the casket.
Ile kasketi ya mkubwa, maiti ya mkubwa, ile sanduku ya mkubwa inapasha kuwa yulu ya ule baba.
And now they will bring the casket of the chief, they have to pull over him.
Yeye alale kwanza chini,
He had to lie down first.
yeye atangulie mkaburi,
He had to be the first in the graveyard.
alale chini machalichali,
He had to be there in.
alafu sanduku banashusha iwe juu ya kifua yake,
And now they will bring this casket to be over his chest.
alafu batie bulongo.
And now they will put soil.
Ile njo sheria.
That was the law.
Hakuyua lo.
He didn't know the law.
Me wewe ujue usijue, wewe ni mkubwa wa watumwa, inabidi kujua.
But master not, you are the leader of slaves. You have to know that.
Hata ujue usijue, ikifika utakuwa wa kwanza wa kukua pale.
Even if you know or you don't know, when it comes, you'll be the first to be first there.
Hautasema sema mimi siko wa kabila yenu, sikukuwa najua ile ruzi. Hakuna vile.
And you are not going to say, oh, I'm not belonging to your tribe. No, I don't know your rules. No.
Mungeniambia mbele sijui vitu eba, hakuna vile.
Oh, you should tell me before. No, there is no way.
Huko mtumwa mkubwa Manyanda,
Because you are the leader of slaves, you Manyanda,
tangulia.
you have to be the first.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Siku zinaenda kama kawaida,
Days were going as usual.
fika mkubwa anaanza kuwa na malezi.
And now it arrived the time that the chief started feeling unwell.
Manyanda anajua kama bwana chifu akikufa mimi nakwafe, vyote ni vyangu,
And Manyanda now, he knew that, oh, if the chief pass away, now I'll be the new chief.
mie nitakuwa hivi, vyote ni vyangu.
Now everything will belong to me.
Alafu iko nenda anaangalia mkubwa, asa atakufa hata siku gani?
And he was just check on the chief. When is he going to pass away?
Ungekufa hata mapema basi.
You should pass away even today.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Hiyo ni mawazo ya Manyanda.
That was Manyanda thinking.
Manyanda anataka mkubwa akufe mapema sasa juu akamate over.
Manyanda was thinking that the chief should die so that I can take over.
Na wakati anaona mkubwa anakawia kukufa sana, ingetia hata kasumu basi
And Manyanda think, why is taking too long? We should even put poison
akufe mapema, akufe mbio mbio.
so that he can pass very quick.
Lakini ilifika siku ya Mungu,
But the day of God arrived.
akafika mkubwa anaenda.
The chief
Manyanda anasema wow!
and the Manyanda said, whoa!
Vyote ni vyangu,
Everything that belongs to me.
vyote ni vyangu.
Everything is for me.
Sasa watu wako mkilio kule, sijui wazee wa mji wanikala wako wanaangalia wanaangalia maruzi gisi iko makaratasi manini, yeye yuko huko mfunge vile pale, msiguse
The leaders of the place, while they are busy checking, reading the rules, Manyanda was, hey, no, don't touch that. Hey, keep this.
Hii store ya masijui ya madiama na maoro, hapana kufungua pale, hapana kufungua, munipe funguo kwanza.
Hey, the store, you know the diamond and golden store. Hey, don't touch. Hey, give me the key.
Sijui hivi hapana, mtu asiguse kule, funga pale.
Hey, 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 don't touch. Hey, just lock it.
Anasikia iko busy kule, anasikia Manyanda
When he was busy, he just said, Manyanda, eh.
Yes.
Here I am, Manyanda.
Manyanda. Pa, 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 pa. Sasa wazee wanaikala.
Now the leaders are sitting.
Final decision.
This is your finale.
Sheria ya mji wetu.
The law of this place.
He has cash, so everything have to be prepared good.
Sa mbele ya kwenda kuzika, kunyangula kaburi nani maiti,
Before to go to the cemetery or to take the body,
inabidi wamalize kila maneno. Ni kawaida kila watu wanasemaga kwanza maneno alafu wanaenda kumakaburi.
As we know, usually before people go to cemetery, they have to talk. If there is something to organize, they have to make sure they set everything correct.
Alafu neno la mwisho linakuya sema okay, wazee wanamuitisha, mumuitishe sasa Manyanda.
And now the last word was, okay, let us call now Manyanda.
Manyanda eh,
Manyanda, eh?
Kuya huko.
Come.
Sasa mbele ya umati wa watu,
In front of a lot of people,
maelfu ya watu wanazunguka,
people, millions of people,
wazee wenye imvi na nani wanasimama,
the old people with gray hair.
wanamwambia sasa sheria ya nchi hii.
Now listen the rules of this place.
Manyanda sasa pale iko najitayarisha sasa hivi ndio banatani pakala mafuta sasa nikamate.
And Manyanda was they say, oh, now since they are calling me now, this is time now to anointing me to take the seats.
Wanatani publier hadharani kusema kama njoo mwenye anakamata ulisi.
Now is the time now to publish that he's the one now is ruling.
Kwa bahati mbaya
By a big mistake,
akasikia neno tofauti.
he had a different way.
Manyanda, yes.
Manyanda, here, yeah.
Sheria ya nchi hii,
The law of this place,
shefu akifariki,
when the chief passed away,
mtumwa mkuu
the leader of slaves,
anapasha tangulia mkaburi.
he has to be the first in the graveyard.
Alafu sanduku ya mkubwa iwe juu yake,
Now they will bring the casket and will be over you.
kwa sababu mkubwa hastahili, sanduku yake hastahili kugusa udongo.
Because the casket of the chief should not touch the soil.
Hiyo ni decision finale.
That is the final decision.
Manyanda sema, hey, mimi sikuyua bibi.
And the Manyanda said, hey, I didn't know that.
Ai, mimi si mimi hapana, mimi mnajua kama mimi nilikuya, mimi nilikuya.
No, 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 no. No, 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 no.
Ai, mimi sikuwa hii nchi.
I'm not from this. No. I'm a foreigner. I'm a stranger.
Sasa hivyo uwe wa hii nchi, usiwe wa hii nchi, wewe wa kwanza.
Manyanda, be from this country for or out of this country, we don't care. This is the law.
Mwisho akafungwa.
At the end, they just block him.
Walipomtupa mule ndani,
They put him first.
akakumbuka neno la baba.
And he remembered now the word of his father.
Alimwambia, mimi nakuweka huru mtoto, nakatala, utakumbuka.
I just set you free, but you said no. You remember.
Jamani,
Hey, beloved,
hata kama uko na faida gani uko napata muzambi,
even if there is a profit that you are getting by sinning,
kumbuka utatangulia kuzimu.
but remember, you be the first in the hell.
Kumbuka ule mwenye uko na kufurahisha ni kwa ajili ya kuteka roho yako, na wewe utatangulia huko.
The one who's making you to see, to make everything good, is there just only to catch up your soul.
Inakukamata tu polepole tu, usiwazie vya wokovu,
And it just gets you slowly so that you should not remember about salvation.
ubakie mwile zambi kabisa, uone ni faida.
And so that you can see that the profit, the benefit.
Lakini kuko siku utatangulia huko.
But There is a time that you receive the judgment.
Na ukiisha ingia pale mwile mikono ya wazee kama Manyanda, hakuna kurudia tena.
And now, if you be get before that elders like Manyanda, you no come back.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa kutengeneza njoo huu.
This is the time now to repent.
Wakati wa kutengeneza njoo huu.
This is the time to repent.
Wakati wa kuwekwa huru njoo huu.
This is the time to be free.
Wakati wa kuacha vyenye uko nafanya njoo huu.
This is the time to stop what you are doing.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Kabla haijafika wakati utasema, oh, ningejua.
Before you regret, say, oh, if I should know,
Itakuwa tota.
it will be too late.
Manyanda aliomba msamaha namna yote, haikuwezekana tena.
Manyanda tried to apologize all the way that he could, but it was too late.
Alikuja kukumbuka sauti ya baba yake, lakini haikukuwa na msaada tena.
He just remembered the word of his father, but it was for vain.
Usikuwe kukumbuka neno la Mungu wakati unakuwa mumeza au kitanda ya kutaka kufa.
Don't remember the word of God when you are about to pass away.
Kumbuka neno la Mungu leo.
Remember the word of God today.
Tengeneza ni leo.
Repent today.
Haujui vya kesho.
Because you don't know what tomorrow is bringing us.
Amena.
Amen.
Tengeneza leo.
Repent today.
Hatujui utaweza ukatoka hapa mbele pale kumulango puu.
Because sometimes you can say you can live here and at the door you just pass away.
Tulitembeza tunafika hapa, lakini hatujui kama tutarudia salama.
We've been driving from work, from home to here, but we don't know if we are going to be back safe home.
Haleluya.
Amen.
Kutengeneza ni leo.
To repent is today.
Kama hautatengeneza leo,
If you are not going to repent today,
Manyanda wa pili.
you will be the second Manyanda.
Haleluya.
Amen.
Wengine wamefungia watu muroho zao,
There is other people that have been blocking others in their hearts.
wanashindwa kusamehe.
And now it's very hard for them to forgive.
Samehe ule mtu
Forgive that person so that you should be free.
uwe huru. Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Msamaha ni kitu ambacho kinafungua.
Forgiveness is something that it sets you free.
Kama hausamehe, kila wakati utaona ule mtu utakuwa unakumbuka kile kitu, nitakuwa saa vile kidonda.
If you are not going to forgive, every time you meet that person, it will be like a fresh sore.
Sisi tulikosa mbele za Mungu
We've been sinning before God.
na tunaendelea kukosa mbele za Mungu,
And we are keep doing that.
lakini Mungu anataka kila itwapo leo upate kuwa mbele zake na kuomba msamaha.
But what God needs you for us every single day to ask for forgiveness.
Na kama Mungu anatusamehe,
And if God is forgiving us,
kwa nini wewe na mimi tusisamehe yule mwenye atukosea?
why you and I, we should not be able to forgive others?
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Unafungia mtu muroho yako
You just close somebody in your heart.
na ule mtu anakuwa saa vile ni jiwe lenye linaanguka mtumbo yako itapasua.
And now that person is become like a stone that is just fall in your stomach, and it is going to break up your stomach.
Haleluya.
Amen.
Samehe na wewe utasamehewa.
Forgive and you'll be forgiven.
Wakati ungali,
We still have time.
Mungu angali anatutafuta.
God is still looking for us.
Kama utafungia watu muroho yako,
If really you are going to keep people in your heart,
na wewe peke yako unajifungia uhusiano wako na Mungu,
and yourself you just block the connection you and God.
utabakia tu uko nafanya kazi ya Mungu, lakini kumbe Mungu hakuitikie.
You will keep doing God's work, but God do not allow you to do that.
Inakuwa ni kawaida tu.
It will be now normal.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Kusamehe mwingine inaleta uzima,
Forgive somebody, it brings life.
inaleta uzima. Wakati utakuwa huru
It brings life when you are free
na unakuwa na furaha,
and you have joy.
lakini kama hauko huru,
When you are not free, always you have a lot of thinking.
unakuwa na mawazo, na mawazo inaleta magonjwa, na mwisho utakuwa mdhaifu, na mwisho utakufa.
And your thinking will bring sickness. And at the end you'll be weak. And at the end you pass away.
Tosha watu ndani ya roho yako.
Just leave people from your hearts.
Ulimtumbukiza nani mroho yako mwenye ulisema kama jejire hata kufa kwangu sitamsameheaka? Ni nani uliweka mroho yako?
Who did you put in your heart and you just say that, I swear until my death, I will never forgive you? Who is that person?
Ule mtu iko yake huru, weye ndio unabakia mu matatizo.
That person. He's free. But you still the one who is in problem.
Amena.
Amen.
Wakati wote unabaki na ule mtu mroho,
The time that you're still keeping that person in your heart,
wewe ndio uko na tatizo.
you're the one who has a problem.
Wewe ndio uko na tatizo.
You're the one who has a problem.
Kwa wewe kufunguliwa,
For you to be free,
tengeneza na ule mtu,
go and talk with that person.
msameheane.
Forgive each one.
Amena.
Amen.
Msameheane, mtafute suluhu
Forgive each one. Just found for a solution,
na kila kitu kinaendeka vizuri
and everything will be right.
ndani ya kazi ya Mungu, ndani ya kanisa la Mungu
In God's work, in God's church,
kuna matatizo ndio,
there is problems, yes.
ni dunia, tuko mudunia,
Yes, because we are living in the world.
lakini kila kitu
But everything,
katika majadiliano,
when you are chatting, everything can be laid down.
kila tatizo linakwisha. Amena.
Amen.
Utakapofungia mtu mroho,
When you are keeping somebody in your heart,
unajifungia wewe peke yako uhusiano wako na Mungu.
you just close your connection between you and God.
Na kama huna connection na Mungu,
And if you don't have a connection with God, if today you pass,
leo ukianguka unakwenda jehanamu.
you are going to hell.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Amena.
Amen.
Unafungia nani mroho yako?
Who do you keep in your hearts?
Umfungue leo
Please set him free today.
na wewe utakuwa huru.
And you too, you'll be free.
Haiko ase mpaka yeye akuye kukuomba msamaha.
It doesn't mean because I have to come and apologize to you.
Juu wewe mwenyewe uwe huru.
Because it's for yourself so that you can be free.
Amena.
Amen.
Ule mtu ataweza kuwa na roho ya kutokusamehe,
That person can have that heart for no forgiveness.
hana ile roho ya kuja kuomba msamaha.
The heart that will not tell him to come and ask forgiveness.
Juu ndani yake labda roho wa Mungu haimo.
It's maybe because he doesn't have the Spirit of God in him.
Juu roho wa Mungu ndio inaongoza mtu katika solution.
It's because the Spirit of God that is leading you to a resolution.
Kama ye hana roho wa Mungu,
If he doesn't have the Spirit of God, he will not be led to come and apologize.
hataongozwa kuja kuomba msamaha. Lakini wewe juu uko na roho wa Mungu,
But since you have the Spirit of God in you, be the first so that you should be free.
uwe wa kwanza juu ujaachilie. Haleluya!
Amen.
Ni juu yako,
It's because of you.
ni juu yako wewe peke yako, sio juu ya ule mtu.
It's because of yourself. It's not because of him.
Ule atajuana na Mungu wake, lakini wewe mwenyewe
Because by himself, him and God, they know by himself. But because of you,
ujiweke huru.
you need to make yourself to be free.
Siku hizi
Nowadays,
naambiaka hata familia yangu,
always I tell even my family,
Haiko siku za kutafutiana matatizo.
It's not the time to look problems with others.
Ni wakati wa kila mtu ajijongeze na Mungu wake.
It's the time for everybody to be close to God.
Yesu anakuja.
Because Jesus Christ is coming.
Anakuja kwa watu wenye watakuwa tayari.
He's coming for those people who are ready.
That's right.
Kama wewe unafunga roho yako juu ya mtu,
If you the one who close your heart because of somebody,
utajijua na ule mtu wako.
you know yourself with that person.
Haleluya.
Amen.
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 Msamaha inaweka mtu huru.
Forgiveness is set somebody free.
Msamaha inaleta uzima.
Forgiveness is bringing life.
Yesu alikuja kwa ajili ya kutukomboa katika ile matatizo yote.
Jesus Christ just come to set us free from those problems.
Matatizo yote alisema msalabani imekwisha.
All the problems at the cross, he said, everything has done.
Amen.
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 Wewe ungali unasumbuka na nini?
So what is making you to be in struggle?
Kama ni kazini, tafuta suluhu na ule mtu.
If it's at work, just look a solution of that person at work.
Kama ni mfamilia, mtafute suluhu na ule mtu.
If it's in the family, just found to look a solution of family.
Kama ni rafiki yako, tafuta suluhu na ule mtu.
If it's your friend, just look a way to communicate
Ujiweke huru
so that you should be free
na ujitenge na dhambi.
and so that you can be separate with sin.
Amen.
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 Yesu alikuja kutukomboa.
Because Christ came to set us free.
Kama vile baba wa Manyanda alikuja kukomboa Manyanda.
At the same, the father of Manyanda come to set Manyanda free.
Lakini kama utakatala,
But if you're gonna say no,
gisi Manyanda alikatala,
the way Manyanda said,
atakuacha.
he will leave you alone.
Yesu wetu haiko mtu akukutia kwa nguvu.
Our Christ is not there to force you.
Anakuacha.
He will leave you.
Fanya unalolitaka.
Do whatever you want.
Pata ile faida unataka.
Even the profit that you are looking But come, the day is coming that you will regret.
Lakini siku inakuja utajuta. Unakwamia wapi mama?
So what is blocking you?
Unakwamia wapi baba?
What is blocking you, Father?
Ili usimkaribie Mungu wako.
So that you should not be close to God.
Kijana, unakwamia wapi?
Youth, what is blocking you?
Ili usimuone Mungu wako.
So that you should not see God.
Chunguza roho yako.
Just check your heart.
Chunguza moyo wako.
Check your heart.
Tengeneza maisha yako.
Prepare your life.
Utamuona Mungu.
And you see God.
Mungu awabariki.
May God bless.